Nashukuru sana msemaji, leo kuja kijiweni kwetu station ni jambo la heri sana, Mungu akubariki. Kitu kikubwa tunaenda kucheza mchezo mgumu sana National Ahly. Viongozi washacheza pati yao, benchi la ufundi wanacheza pati yao. Kitu ambacho tunashukuru sana, pati lobaki ni kwetu sisi. Tutapopiga watu 60,000 ndani ya Benjamin Mkapa, na sisi tutatimiza majukumu yetu. Kikubwa ni dua, ushindi utapatikana kwa sababu kama letu litakuwa moja, ushindi utapatikana. Mechi na Jwaneng, viongozi walicheza pati yao, benchi la ufundi, wachezaji, na sisi tukacheza pati yetu, tukashinda ushindi mzuri tu. Na imani tutapotimiza majukumu yetu mpaka tarehe 27 au 26 tiketi zimeisha. Wachezaji wenyewe wataona mashabiki washatimiza majukumu yao, kazi imebaki kwetu sisi. Watapambana sana. Na mechi imepangwa muda mzuri sana. Muda ambao unaruhusu hata kama una majukumu madogo madogo unakuwa tayari ushamaliza. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote kutokwenda Benjamin Mkapa, kwa sababu muda unaruhusu. Na vile vile tupo kwenye mfungo tayari, mtu ushatoka kuswali tarawih yako kama nusu, kama umemaliza yote, ushakula futari yako, goma limetulia kabisa. Kwa hiyo kikubwa, msemaji, karibu sana stesheni, tupo pamoja. Na hapa hatutokuangusha. Hatutokuangusha. Na katika watu namba moja wanaohudhuria sana Benjamin Mkapa kwenye shida na raha ni watu wa stesheni. Hilo msemaji kwanza ni kuweke wazi kabisa. Ni watu wa stesheni namba moja kabisa. Kwa hiyo karibu sana msemaji, tupo pamoja na tutaendelea na hamasa na tutaendelea kuiombea dua timu yetu tupate ushindi, kwa sababu tuna kila hali ya kumtoa National Ahly, kwa sababu ukiangalia mizani yote ipo sambamba.
Yeah.
Africa Football League umeona 2-2 kwake 1-1. Kwa hiyo tushajifunza kwa nini alipata 2-2. Kwa hiyo tunahitaji tumfanye kama alivyofanywa Wydad. Bila shaka Mwenyezi Mungu akitujalia tukipata goli mbili, mimi nipo hapa na hapa mbele ya hizi maiki, Simba anaenda nusu finali.
Inshallah.
Kubisha tuna uwezo wa kubisha. Aiza kwa 1-1 au 2-2 au 2-1. Sijui itakuwaje hiyo siku. Mwenyezi Mungu atapokea dua zetu. Haya, atapokea dua zetu kwa sababu lengo letu ni moja, ni kufuzu na kwenda kuweka story ambayo tofauti na sisi, kwa sababu group stage tumeenda kumtoa mtu namba 2, kwa sababu Wydad tumemtoa sisi.
Ndiyo kweli.
Wydad tumemtoa sisi, ingawa ni group stage alikuwa anahitaji point, sisi ndo tumemtoa Wydad. 1-0, 2-0 tumemtoa sisi. Sasa tunashindwa vipi kwenda kumtoa mtu namba 1? Maana yake tutakuwa wazembe kama tutotimiza majukumu yetu. Na majukumu ya Simba watu 60,000 Benjamin Mkapa tunapata ushindi. Tukipiga watu 60,000 tutapata ushindi ndani ya Benjamin Mkapa. Alafu tukishamaliza hapo sasa tunakuja na mtu namba 3. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitujalia fainali yetu tunaenda kucheza kwa ushindi mkubwa sana. Umepiga namba 2, umepiga namba 1, umeenda kupiga namba 3. Sio, unanielewa? Mimi Simba kishaingia nusu finali, finali siwadai. Ni lengo kubwa sana. Tunaenda sasa kucheza kombe la nini? La ngazi ya vilabu la dunia. Kwa hiyo malengo yetu yanakuwa yametimia kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, tukate tiketi mapema. Tuendelee kufanya hamasa, tuendelee kufanya dua. Tuende kumtoa Ahly, kwa sababu hauwezi ukapata ukubwa bila kumtoa ukubwa. Tumemtoa mkubwa, tunaendelea kumtoa mkubwa. Kwa hiyo tushikamane, mchezo tunaenda kucheza ni mgumu sana. Kwa hiyo kila mtu acheze pati yake. Pati yetu sisi tunahitaji mpaka tarehe 26, 27 tumemaliza tiketi. Siku mbili kabla Mwarabu akija hapa naambia wewe sehemu ya kukaa hakuna. Zaidi ya watu wa benchi la ufundi, nyi wengine kaangalieni kule baa kule kwenye video. Kwa hiyo bwana kikubwa msemaji, karibu sana, karibu sana station. Tupo pamoja na hapa tutokudondosha, tutokuangusha, tupo pamoja. Katika watu namba 1 wanatimiza majukumu yao ni watu wa station. Karibu sana msemaji.
Asante sana.
Isaac.